Kijana mmoja kutokea nchi ya Ureno ambaye anafahamika kwa jina la Rui Pinto ni mmoja kati ya kijana ambaye alikuwa anatajwa hapo awali kuvujisha nyaraka ambazo zinaonyesha financial fair play ya klabu ya Manchester City, yani kutumia pesa nyingi zaidi ya zile ambazo wameziingiza kwenye klabu yao ya Manchester City, klabu ambayo inaongozwa na moja kati ya matajiri wakubwa sana kutokea huko Falme za Kiarabu, namzungumzia Mansour bwana. Lakini hii klabu, tamko kutoka Union of European Football Association UEFA chini ya rais wake Alexander Ceferin alitanabaisha ya kuwa bwana, Manchester City imefungiwa kushiriki michuano ya mabingwa barani Ulaya kwa misimu miwili mfululizo, lakini pia imepigwa faini ya paundi milioni 24.9 ambapo ni zaidi ya bilioni 74 za Kitanzania. Sasa baada ya hapo klabu ya Manchester City kwanza ilikanusha taarifa hizo na kusema kwamba watakata rufaa katika mahakama ya kimichezo ya CAS, yani Court of Arbitration for Sports. Lakini mwezi wa sita nilikuwa ni mwezi tajwa ambao unatajwa kwamba ndio rufaa ya Manchester City inaweza kuanza kusikilizwa rasmi, na ilianza kusikilizwa hatimaye siku ya leo ndio tamko limeweza kutolewa na mahakama ya kimichezo ya CAS, Court of Arbitration for Sports. Na habari njema ni kwamba klabu ya Manchester City bwana wameshinda ile rufaa yao ya kufungiwa kushiriki michuano ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Lakini baada ya hapo bwana, mahakama ya usuluhishi bwana ya michezo ya duniani imeipunguzia klabu hiyo faini na italipa euro milioni 10 tu bwana. Licha ya kuwa wameshinda hiyo rufaa, lakini watalipa euro milioni 10 tu kama faini. Lakini faini ya mwanzo ilikuwa ni paundi milioni 24 na adhabu juu, lakini rufaa yao wameshinda, na kile kinyang'anyiro bwana cha kuwania top 4 kipo pale pale, huku klabu ya Manchester City pia ikiwa imehusishwa moja kwa moja. Moja kati ya habari njema sana kwao. Lakini pia nikukumbushe kwamba mwanamichezo, kulikuwa kuna stories za hapo mwanzo zikiwa zinaripotiwa ya kwamba bwana Kevin De Bruyne, moja kati ya kiungo bora kwa sasa hivi duniani ambaye anazungumzwa sana na baadhi ya wanamichezo, huyu mwamba ilisemekanika kwamba kama klabu ya Man City isiposhiriki Champions League kwa msimu ambao unafuata, basi kuna asilimia kubwa sana ya kumpoteza kiungo huyo na kwenda kusaini klabu nyingine, kutokana na vipengele vya mikataba ambavyo vilikuwa vinamruhusu huyo mwamba kupata pesa nyingi zaidi na kupata bonus tofauti tofauti pia akiwa anashiriki michezo ya Champions League. Sasa akiondoka vipi hapa? Sasa rufaa imeshapatikana na Man City wameshinda. Kwa hiyo moja kwa moja habari njema pia ni kwamba Kevin De Bruyne, ule usemi ambao ulikuwa unazungumza mwanzo na baadhi ya watu, basi hawataweza kusema tena kwa sababu klabu ya Man City imeshinda rufaa hiyo. Hongera sana Pep Guardiola. Haya, tusubiri atazungumza nini kwenye hili, na nitahakikisha na kusogezea mara tu baada nitakapopata hii story ya klabu ya Manchester City na kocha amejipangaje kuhusiana na msimu ambao unafuata. Mimi naitwa Eid Mola, subscribe kama bado huo kwanza kupata story yoyote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Lakini mchongo kutokea Cheza Pesa ni kwamba unaweza ukacheza kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 2000 ya Kitanzania, na una uwezo pia wa kujishindia shilingi milioni 7 mpaka milioni 30 ndani ya dakika 2 tu. Cha kufanya, acha nikuelekeze mshikaji wangu. Ingia kwenye menu yako ya malipo, alafu unakwenda kwenye kulipia bili, namba ya kampuni unaweka namba 551551, alafu kumbukumbu namba unaweka namba zako 5 za bahati zikifuatiwa na neno shinda. Unathibitisha muamala kwa kutumia namba yako ya siri ya mtandao ambao unatumia, alafu baada ya hapo basi utapokea ujumbe mfupi kutokea kwenye mtandao ambao unautumia. Lakini pia baadaye, baada ya dakika 2 tu unapokea ujumbe kwamba umeweza kuwa mshindi wa Cheza Pesa kwa kile kiasi ambacho wewe umekiweka, ndio utakadiriwa ushindi wako, lakini ni kuanzia milioni 7 ya Kitanzania mpaka milioni 30. Ushawahi kufikiria hilo? Basi fanya hivyo ili uweze kuwa mshindi. We out here.